Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji, ni siku nyingine ambayo Bwana ametupa katika tafakari yetu ya leo, na tunakwenda kusoma katika Yohana Mtakatifu sura ile ya 16. Tutaanza kuanzia mstari ule wa 7 na tutakwenda nao mpaka ule mstari wa 15. Ninambariki Mungu kwa ajili ya siku hii njema ambayo Bwana ametupa, na ni siku ambayo Bwana anakwenda kusema nasi katika tafakari ya leo itakayotupa sisi kusimama katika siku nzima. Asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu, kwa kuwa wewe ni mwema, na ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Twajiweka wakfu mikononi mwako Bwana katika tafakari ya leo. Roho Mtakatifu kaseme nasi. Karibu ndugu msikilizaji ambaye tunakwenda pamoja katika kipindi cha tafakari. Nitasoma kuanzia mstari ule wa 7. Biblia inasema, no, mstari ule wa 8. Naye mstari wa 7. Nitasoma kuanzia mstari ule wa 7. Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, wafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Naye akiisha kuja huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala hamnioni tena. Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Siku ya leo Bwana ametupa neno hili ili tuweze kuangalia jinsi gani ambavyo Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kutuhakikishia nini ama kutusaidia nini. Kazi ya Roho Mtakatifu ni nini kwetu? Roho Mtakatifu aliachiliwa kwa kusudi lipi? Yesu Kristo alikuwa hapa duniani, na katika kuwepo kwake hapa duniani ameyafanya mambo mengi, lakini hakuyakamilisha yeye. Aliikomboa ulimwengu, alipanda msalabani, akaukomboa ulimwengu, uumbaji wake Mungu, akaiachilia ile neema ya wokovu kwa wanadamu. Lakini neema ya kuendelea kuishi katika kile ambacho Kristo Yesu ametuachilia bado ilikuwa kwenye mikono ya Roho Mtakatifu. Na kwa sababu hiyo ndio maana Roho Mtakatifu, ndio maana Yesu akasema huyo msaidizi atakuja, na atakapokuja yeye ndio atakayekuja kutuhakikishia sisi ulimwengu, sisi tunaoishi, jinsi gani ya kuishi, kwamba atatuhakikishia habari ya dhambi. Naona atatuhakikishia kwa habari ya dhambi, kwa sababu watu hawamwamini Mungu. Kwa hiyo Roho wa Mungu ameachiliwa, yuko na sisi kwa ajili ya kutujulisha nini ni dhambi na nini si dhambi, ili sisi wanadamu tuweze kuishi katika mapenzi yake Mungu. Hatuwezi, wala sisi mwanadamu awaye yoyote, sisi hatuyajui mapenzi ya Mungu ni yapi, kwa sababu we are living in this corrupt world. This corrupt world, dunia iliyoharibiwa tangu mwanzo. Tunaishi hapo, tumezaliwa tukiona uharibifu. Wazazi wetu wamezaliwa wakiona uharibifu. Wameikuta uharibifu ambayo uharibifu ulifanywa tangu wakati wa Adam na Hawa. Na kwa sababu hiyo sisi tunaishi ndani ya uharibifu huo. Ni nani basi atujulishe habari ya kile ambacho kilikuwepo kabla ya uharibifu? Nani basi atujulishe ama atufunulie ule wema na uzuri wa Mungu kabla ya uharibifu? Nani basi atujulishe kwamba hiki mnachokiona, hii pesa unayoiona ni feki, hii ndiyo original, genuine note is this one, this is fake. Maisha mnayoishi ni fake, ni uongo, lakini maisha ndiyo haya. Nani afanye hayo? Hiyo ndiyo kazi ya Roho Mtakatifu, kuhakikishia ulimwengu habari ya dhambi, kwa sababu watu hawamwamini Mungu. Kwa nini? Kwa sababu yale yaliyo yake Bwana yamefichwa, kwa sababu yaliharibiwa, yalifichwa na adui shetani alipomwaga uharibifu katika dunia, alipoanza uharibifu wakati ule alipomdanganya Hawa pale bustani ya Eden. Kwa hiyo katika uharibifu huo, wanadamu kila anayezaliwa anakutana na aina fulani ya maisha, anaona ndio sawa.
ndio sawa, lakini kumbe sio sawa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu kazi yake ni kutujulisha yale ambayo ndiyo yanayotustahili sisi kuyaishi, ambayo sasa hayaonekani, hayatambuliki, hayajulikani machoni kwa mwanadamu, hayajulikani hata kwenye moyo wa mwanadamu, wala kuyawaza mwanadamu hawezi kuyawaza kwa sababu hayajui, hakuyakuta. Amezaliwa akikutana watu wanauana. Mwanadamu amezaliwa anakuta watu wanazini. Mwanadamu amezaliwa anakuta watu wanaiba. Mwanadamu amezaliwa anakuta watu wanasengenya. Mwanadamu amezaliwa anakuta watu wanafanya mambo yasiyofaa. Kwa hiyo na wanadamu tukachukua kwamba hiyo ndio kawaida ya kibinadamu. Lakini Roho Mtakatifu yuko kutuhakikishia kwamba hiyo sio kawaida ya wanadamu. Kwa sababu kuna wakati jinsi Mungu alimuumba mwanadamu, alimuumba mwanadamu kwa mfano wake. Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kuhakikishia ulimwengu mfano wa Mungu ndio huu. Mnavyosengenya, mnavyoishi na dhambi, mnavyofanya uzinzi, mnavyoiba, mnavyofanya hivi, mnavyofanya hivi, mnabeba mfano wa shetani na sio mfano wa Mungu. Na ndio mnazaa sura ya shetani na sio sura ya Mungu. Ndio maana unaona kwamba unasikia kwamba kuna kitu kinaitwa familiar spirits. Familiar spirits ni zile roho zinazokaa ndani ya watu, wanadamu, zinazoambatana na ukoo, kwamba wazazi, mababu na mababu waliishi vipi, walikuwa wapagani, babu gani alikuwa anafanya nini, ukoo huu nani alikuwa mchawi. Unakuta kuna elements za uchawi katika vizazi vinavyofuatilia. Hizo ndio familiar spirits ambazo watu wanarithi, watoto wanarithi kutoka kwa wale waliotangulia. Na kwa sababu wanarithi, wanaona ndio kawaida. Mtu anasema hii ndio utamaduni wetu, ndio desturi yetu, kwenye ukoo wetu ndio tunafanya hivi, kwenye familia yetu tunafanya hivi. Lakini je, unaijua chimbuko lake? Chimbuko lake ni uovu. Roho Mtakatifu ndio aliachiliwa kwa ajili ya kuhakikishia ulimwengu kwamba kuna kitu cha tofauti. Anahakikisha ulimwengu ama anakuhakikishia watu, familia, ukoo, wanadamu ya kwamba mnachofanya na mnavyoishi, mmeacha kumwamini Mungu. Mmeacha kumwamini Mungu, ndio maana mnaishi katika uchawi. Mnaacha kumwamini Mungu, ndio maana mnaishi katika uzinzi. Unasikia huyu bwana babu yake alikuwa mwizi kama nini, hata yule mjomba wake alikuwa mwizi kama, shangazi yake alikuwa malaya kama nini, ndio huyu amechukua kutoka huko. Hayo yote tunahalalisha katika maisha yetu, lakini sio ya kwetu, sio yetu haya. Wacha leo tuone Roho Mtakatifu ameachwa kwa ajili ya kazi gani, na tuweze kuona thamani yake kwetu. Maana bila Roho Mtakatifu mbingu hatuingii. Yeye ndio anayetutengenezea mazingira ya kuingia na ndio atakayetupeleka. Yeye ndio anayetuhakikisha, anamhakikisha Bwana kwetu na anatuhakikisha sisi kwake, kwamba huyu ndio nilisema naye akakubali, akakubali kuacha uchawi wa kwao, akakubali kuacha mikoba ya kwao, akakubali kuacha ile zinaa ambayo iliyokithiri kwenye familia yao, akakubali kuacha, akageuka. Kwa hiyo anatuhakikisha na sisi kwake Bwana kwamba huyu amekuamini wewe akaacha yale. Kwa hiyo kazi yake kubwa ni kutuhakikishia sisi habari ya dhambi, kwa sababu tulikuwa hatumwamini Mungu na ndio sasa tunamwamini. Ndio maana inabidi umwamini Kristo, umpokee awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, uingie kwenye fungu jipya, uondoke kwenye dhambi, uokolewe na Bwana. Anatuhakikishia pia kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba wala hamnioni tena. Anatuhakikishia habari ya haki kwamba kulikuwepo wakati fulani Mungu aliumba, na alipoumba uharibifu ukaonekana, na uharibifu ulipoonekana alishuka tena kuja kurudisha uumbaji wake kwenye mikono yake, na gharama aliyotumia ndiyo hii, alienda msalabani. Na hapo ndipo palipobeba haki yako wewe mwanadamu unayeishi. Kwa hiyo na wewe kautazame msalaba ambao ndio uliokupa wewe haki, na ukaache dhambi, ukamgeukie Bwana, ukae ndani ya haki hiyo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndio anaye kazi yake ni kutuconvict, anatushawishi, anatujulisha habari zile ya mbaya ambazo habari zile ya vitu vibaya ambayo tumekuwa tukifanya, na kutuambia kwamba hapo ni pabaya, hapa ndio penye haki yako. Na kwa sababu hapa ndio kwenye haki yako, na ukaiishi ino haki, uishi ndani ya haki hii. Kazi ya Roho Mtakatifu ndio hiyo.
Anaifunua haki ya Mungu kwetu sisi wanadamu. Haki ya Mungu ni wokovu, ili tumjue Mungu. Na ndio maana Yesu aliomba katika hii sura ya 17 Yohana, akisema Bwana, Biblia inasema mstari wa kwanza na kuendelea, maana hayo aliyosema Yesu, maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma. Aha. Roho Mtakatifu yuko katika kutuhakikishia haki ya Mungu aliyoiachilia kupitia mwanawe Yesu Kristo, ikatufikia sisi, hata sisi tuweze kuitwa wana. Ndio maana anasema katika Yohana sura hiyo ya kwanza mstari wa 12, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu, ni hao waliaminio jina lake. Neema ya Mungu itoshe kwetu sisi wanadamu ambaye tumeijua neema hiyo, na hata pia katika kutujulisha habari za hukumu anasema kutuhakikishia habari za hukumu. Anasema kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Anatujulisha ya kwamba huyo ambaye mnaofanya mambo yake alishapita kwenye hukumu, ashahukumiwa, hayupo tena, hafai tena. Kwa nini unamfuata? Kwa nini unatembea naye? Kwa nini unaishi kufanya yale yaliyo anayoyafanya yeye? Kwa nini usigeuke? Kwa nini usiyaache? Kwa nini usiache dhambi? Hiyo ndio kazi Roho Mtakatifu anayoifanya. Anatuhakikishia sisi ya kwamba hilo ambalo shetani anatudanganya nalo na sisi tunamsikiliza, tunaliishi, halina uzima wa milele. Kwa hiyo sisi tubadilike, tubadilike, tubadilike. Hukumu inatusubiri tusipobadilika. Hukumu inatusubiri tusipobadilika. Tutahukumiwa na yeye ambaye alishahukumiwa. Lakini Bwana ni mwaminifu, na ni katika uaminifu huo neema yake inatosha kwetu. Ni katika uaminifu huo anaweza kutusaidia. Roho Mtakatifu akaachwa kwa ajili ya hilo, akaachiliwa ili aweze kutujulisha habari hizo za hukumu, ili tusije tukaipita katika hukumu. Na ndiyo maana ameachwa akae na sisi kutusaidia tusije tukaingia katika hukumu, katika zile huduma zake ambazo anazofanya, ambazo ni kutusaidia, kutufundisha, kutushauri, kutuongoza na pia kutufariji, ili tusije tukaingia kwenye hukumu. Anatufundisha namna gani ya kuishi, namna gani ya kumpendeza Mungu, kazi ya Roho Mtakatifu. Anasema, anaendelea kusema mstari wa 12, hata bado nikali nina mengi ya kusema, ya kuwaambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Hamwezi kuyastahimili. Yesu Kristo alikuwa anasema na wanafunzi wake kwamba ana mambo mengi ya kuweza kusema nao, lakini anajua kabisa kwamba hawawezi kustahimili hayo atakayosema nao, kwa sababu mioyo yao haijafahamu bado, na hata jinsi ya kuweza kuyabeba hawawezi. Kwanza lazima wapokee ile neema ya kuweza kuyabeba hayo ambayo atakayosema na wao. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni mwaminifu, na kwa uaminifu wake anakwenda kutusimamia, kutusaidia tuweze kutoka hapo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni mwaminifu kuhakikisha yale ambayo Bwana ametaka yatufikie. Na sio kuwa mwaminifu katika kutuhakikishia, amekuwa mwaminifu kutusaidia tusije tukapotea. Tusije tukapotea. Amekuwa mwaminifu katika hilo ili tusije tukapotea. Mungu mwenye nguvu anaweza kutembea na sisi, anaweza kutusaidia, anaweza kutuimarisha, anaweza kutusaidia tuweze kufika katika yale ambayo amekusudia tuweze kuyafikia. Na ni kupitia Roho Mtakatifu. Tutakapomchukua Roho Mtakatifu, tukakaa naye, tukakubali aweze kutusaidia katika kuyashika yale ambayo ameachiwa kuweza kuyafanya ama kutujulisha, ndiposa tutaweza kufika siku ile ya mwisho. Roho Mtakatifu amekuwa mwaminifu katika hayo. Na mimi nataka kusema na wewe unayenisikiliza katika tafakari hii ya leo, fanya maamuzi, uyakabidhi maisha yako kwa Bwana Yesu na umruhusu Roho Mtakatifu aweze kuwa kiongozi wa maisha yako. Atakapokuwa kiongozi wa maisha yako, ataweza kuyafanya haya ambayo tunaojifunza asubuhi ya leo. Maisha tumeshindwa kuyabeba sisi wenyewe. Tukiona kwamba leo hii kila mtu anatetea yale ambaye ni maovu, kila mmoja amekuwa mzito kuyaacha kwa sababu Roho wa Mungu hajafanya kazi ndani yako. Tukubali Roho Mtakatifu aweze kuwa kiongozi wetu ili tuweze kuyaishi yale ambaye ni mapenzi yake Mungu. Yesu aliposema ya kwamba ninayo mengi ya kusema na nyinyi, lakini hamtaweza kustahimili, alijua kwamba mioyo yao haitaelewa. Ilihitaji Roho Mtakatifu hauishe kwanza mioyo ya watu. Anapokaa, anaposhuka, anakiachiliwa, akakaa ndani yetu, anahuisha kwamba siku nikimpokea Yesu na Roho wa Mungu akakaa ndani yangu, yeye ndo ataanza kutengeneza ule moyo, kuuponda ponda ule moyo, kuuweka tayari kupokea, kuufanya uweze kukubali, kuufanya uweze kusikia. Hivyo ili sasa mtu huyu aweze kukubaliana na yale ambayo ni mapenzi ya Mungu. Na kwa sababu hizo neema ya Mungu itoshe katika maisha yetu ili tuweze kuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Anasema, lakini atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza watie kwenye kweli yote. Ndio hicho ambacho nimesema kwamba yeye kazi yake ni kutusaidia tuweze kuingia kwenye kweli yote. Kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari. Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kutupasha habari na yale ambayo bado yamefichwa. Kwamba yako mengi Yesu aliyosema kwamba nataka kusema lakini hawezi kuyafunua kwa wakati huo. Ndio Roho wa Mungu ameachiliwa aendelee kuyafunua kwetu kulingana na kukua kwetu. Jinsi tunavyoendelea kukua ndivyo ambavyo Roho wa Mungu anavyoendelea kukua na sisi. Na kwa jinsi hiyo sisi kama wana wa Mungu tukubali kuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Tukubali kuishi katika kweli ya Mungu. Tukubali kuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Kwa uweza wake Mungu atusaidie kupitia Roho wake Mtakatifu tuweze kuyaishi yale ambayo yalionekana kuwa ni magumu kwetu, lakini kwa msaada wake Roho Mtakatifu aweze kutusaidia. Na leo hii nataka niseme nawe unayenisikiliza kwamba Roho Mtakatifu ndiyo peke yake anayeweza kukusaidia ukaweza kusimama. Na kwa jinsi hiyo anaweza kukusaidia ukaweza kushinda ulimwengu. Hatuna uwezo wa kuushinda ulimwengu, hatuna uwezo wa kumshinda shetani, ila ni pale tutakapomruhusu Roho Mtakatifu akahusika. Na asubuhi ya leo nataka basi niombe na wewe ili Roho wa Mungu aweze kuhusika na wewe, aweze kuhusika katika maisha yako, aweze kuwa kiongozi wako na akusaidie, aweze kututengenezea mazingira ya kuyajua yale ambayo yaliyofichwa. Ziko siri nyingi sana zimefichwa bado, na Mungu hawezi kuziachilia zote. Anaenda akifunua polepole kidogo kidogo kwa jinsi na kadri mtu unavyokuwa. Na kwa jinsi hiyo basi neema ya Mungu iweze kututosha ili maisha yetu yaweze kukua katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu wangu Baba, nakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema, uinuliwe kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Asante kwa ajili ya neno lako ambalo Bwana umetupa siku ya leo, ambayo ni tafakari yetu. Tunakwenda kuingia katika maombi. Tunaomba Roho Mtakatifu ukahusike katika maisha yetu, ukahusike katika maisha ya baba yule, ukahusike katika maisha ya mama yule, ili Bwana maisha yetu yaweze kukua katika jina la Yesu Kristo, na hatimaye tukapate nafasi na kibali cha kuingia katika ufalme. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba. Naomba ufuate maneno haya ili Bwana basi aweze kuturidhia katika siku ya leo, na Roho Mtakatifu aweze kutusaidia katika maisha yetu. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako. Mimi ni mwenye haki. Ninaomba neema yako ikanitoshe, na kwa uweza wako ukanisaidie, kwa utukufu wako ukanibebe. Nimetambua kwamba Roho Mtakatifu ulimwachilia kwa ajili ya kunijulisha habari ya dhambi, haki na hukumu. Nimekubali kumsikia, nimekubali kuachilia maisha yangu mikononi mwako Bwana. Ukaniokoe, ukanisamehe dhambi zangu zote, ukayafute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, na ukaandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante kwa kuwa ni mwema, asante kwa kuwa ni mwaminifu. Najiweka wakfu mikononi mwako. Neema yako ya wokovu ikafunuliwe kwangu. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Mungu akubariki uliyekwenda pamoja nasi katika kipindi hiki, na siku ya leo wacha ikafanyike baraka katika maisha yetu. Bwana akaweze kujitukuza katika maisha yetu katika siku ya leo. Wacha mkono wake ulio hodari ukaonekane katika maisha yetu. Katika kupungukiwa kwetu, Bwana akatujaze siku ya leo. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen.